Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutangaza rasmi kuwa endapo Simba atafungwa tena na timu hii ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa fainali ya FA, basi ataacha usemaji katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram anaandika anasema, unafika Pemba kutokea airport hadi Kinyasini Wete Pemba, kote barabarani watu wametinga jezi za mnyama. Wapemba hawajali kuhusu matokeo ya juzi. Before sikuwa najua Pemba ina Simba wengi kiasi hiki aisee. Captain John Bocco, sema na wenzio bro, mtakuja kuua watu kwa makundi siku moja. Naambiwa Dar es Salaam kuna shabiki kajipiga kitanzi huko. Hafu ya kwanza mmecheza kama mmelazimishwa au mnadai kitu. Mmezinduka second half na wao wakaweka container, mechi ikaisha. Wallahi Kigoma tukifungwa naacha hii kazi. Wallahi Kigoma tukifungwa naacha hii kazi, narudi shamba kulima. Viongozi wanatimiza majukumu yao, washabiki wanajaa kuliko washabiki wao kwa mbali mno. Mimi natukana kutwa kwa kuwapa nguvu nyie, lakini mmeenda kutuangusha. Sioni sababu ya kuendelea na kazi hii kama wachezaji hawajui nini maana ya uzito wa dabi. Wachezaji wao wanajitoa 1,000% toka dakika ya kwanza. Sisi tunazinduka kushakuchwa. Kaeni wenyewe zungumzeni na thamani ya jezi ya Simba Sports Club ilindwe. Basi hayo ndio maneno ya Haji Manara akitishia kubwaga kibarua chake endapo Simba itapigwa tena na Dar es Salaam Young Africans. Kumbuka tu mzee Mpili amepiga mkwala kuwa.
Kuna mechi mbili hizi, ya Kigoma na ya Ngao ya Hisani. Hizi mechi wakikaa vibaya napiga zote kama nilivyowapiga taifa ya ligi. Wakikaa vibaya nimeumiza zote mbili.
Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.